Yes bana, leo Oktoba 14 mwaka 2024, kupitia dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Leo yamefanyika matukio mawili ya kihistoria ambapo leo tunafahamu ni tarehe 14 Oktoba mwaka 2024. Kwa kumbukumbu ambayo tunaikumbuka Tanzania wote ni kumbukumbu ya kuondokewa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwalimu ambaye aliplay part kubwa katika kuhakikisha kwamba Watanzania tunajipatia uhuru wetu. Ilikuwa ni mwaka 1961, na hii inakuja kutokana na jitihada zake ambazo aliweza kuzifanya, lakini ukichangia zaidi elimu, uthubutu, lakini pia na uzalendo wake ndio kitu pekee ambacho kinafanya sherehe hizi hapa zinafanyika kwa amani kabisa kupitia dimba la CCM Kirumba. Kwa wale vijana ambao wamezaliwa miaka 2000, hii itakuwa ni kama historia, kwa sababu tunafahamu Oktoba 14 mwaka 1999 ndio siku ambayo tulimpoteza mtu muhimu katika taifa, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na siku ya leo bwana, ilikuwa ni siku maalum kabisa. Ibada iliweza kufanyika kwa ajili ya kuendelea kumkumbuka, lakini pia kuendelea kumwombea aweze kupumzishwa mahala pema peponi huko alipo. Lakini ukiachilia mbali siku hii hapa ya kumbukizi ya baba taifa, leo pia ilikuwa ni siku maalum kabisa, mapokezi ya Mwenge, na leo ikiwa ni kilele cha mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambao kitaifa amefanyika katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo unatazama sasa hivi hapa kupitia hiki kideo ni huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo alikuwa akiwasili kupitia dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, na utaona jinsi gani ambavyo escort ya magari ilikuwa ikimuongoza vyema, lakini pembezoni utaona watu wa ulinzi na usalama wakiwa wamelizunguruka gari lake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku hii inakuwa ni siku ambayo ni ya furaha kwa Watanzania wote. Lakini utamuona Rais Daktari Samia akiendelea kupunga mikono kwa wale ambao wameweza kujitokeza kupitia dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza na kuwapongeza kwa wao kujitoa na kuacha kazi zao kwa ajili ya kuja kutazama ni yapi ambayo yatajiri kupitia dimba la CCM Kirumba. Lakini pia moja ya mambo ambayo yalichagiza burudani, ukiachilia mbali burudani za wasanii mbalimbali, ni hili hapa gwaride la watu takribani 100, tunaweza tukasema hivyo, ambavyo waliweza kutanda kupitia dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Kupitia picha ya CCM Kirumba kulikuwa kuna gwaride ambalo lilikuwa likitengeneza shape mbalimbali, lakini katika shape ambazo walikuwa akizitengeneza zilikuwa zikileta maana mbalimbali kupitia shape zao ambazo zilikuwa zikitengenezwa. Ngoja nikakusomee kwa hii shape ambayo ameitengeneza, kuna maneno ambayo yanasomeka karibu. Yaani huu ni ukaribisho kutoka kwa gwaride hili hapa kuelekezwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo leo alikuwa ni mgeni rasmi. Maandishi kama yanavyosomeka: kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 mkoa wa Mwanza. Sasa hivi ambavyo unatazama hapa, hii si michoro kwamba imeandikwa. Hii ni michoro ambayo imetengenezwa na ili gwaride la watoto ambao wamefunzwa na wakafunzika maalum kabisa kwa hii siku ya leo. Ni mambo mengi sana kiburudani ambayo alikuwa akiendelea. Kuna mchoro tena ambao umetengenezwa hapa ambao unasomeka Tanzania, alafu hapa chini kuna maneno ambayo yanasomeka Mwanza. Tunaona ni jinsi gani ambavyo kwa wale ambao walijitokeza kupitia dimba la CCM Kirumba walipata burudani ya kutosha kupitia gwaride hili hapa ambalo lilikuwa lina jukumu la kutoa burudani iliyotukuka kupitia hii siku maalum kabisa, siku ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, ambapo zimefanyika kupitia mikoa mbalimbali, takriban mikoa 31 na halmashauri takriban 190 na kitu kupitia maeneo mbalimbali ya Tanzania. Na hapa napo kuna shepu ambayo ni ya daraja ambalo mpaka sasa hivi limekamilika kwa asilimia 93 na inatarajiwa Februari mwaka 2025 kuanza kufanya kazi hapa. Daraja ambalo limepatiwa jina moja tu la daraja la John Pombe Magufuli. Lakini pia kuna mchoro mwingine ambao unatengenezwa hapa, ngoja tuone ukikamilika. Huu mchoro unahusu kitu gani? Ngoja tuone jinsi ambavyo utakamilika. Kwa mbali maandishi yanaanza kujitokeza. Kwa mbali kabisa maandishi yanaanza kujitokeza, yanasomeka hivi: tuwaenzi waasisi wetu. Huu ni mchoro ambao umetengenezwa. Lakini moja jambo kubwa ambalo lilikuwa likiendelea hapa ni hili hapa, ngoja tukasikilize.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024. Tarehe 2 Aprili 2024 nilikabidhiwa Mwenge wa Uhuru na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa wenzangu, niliapa kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halmashauri zake 195. Mheshimiwa Rais, leo tarehe 14 Oktoba 2024, naomba kutaarifu ya kuwa Mwenge wa Uhuru umekimbizwa mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halmashauri zake 195. Aidha, tumeufikisha ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kama ilivyokusudiwa na kuwasisitiza wananchi kudumisha amani, umoja, upendo na mshikamano. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taazima, ninaomba kukabidhi Mwenge wa Uhuru ikiwa ni ishara ya kuhitimisha mbio zake kwa mwaka 2024. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie.
Yes bana, hivi ndivyo Mwenge wa Uhuru ulivyoweza kukabidhiwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mbele ya maelfu ya Watanzania ambao wamejitokeza kupitia dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza na wakishuhudia jinsi ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akikabidhiwa Mwenge wa Uhuru. Bana, haya ni moja ya mambo ambayo yalileta furaha lakini pia yalichagiza burudani kupitia dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Bana, mimi ni Jackson Jembe, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel.